Mimi naitwa Heri Mpinga Shari all the way from Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania moja tu, the one and only, au sio bwana? Niko na ndugu yangu hapa, brother Mwananchi, niko na mwananchi ametupia jezi yake kubwa kabisa la mwananchi. Huyu jamaa sijawahi kumuona akiwa amevaa t-shirt lingine, ni kabati limejaa jezi la wananchi tupu, au sio bwana? Hapa ni wakali wa kwa Lulenge, ni Buza, tupo maeneo ya Buza. Kaka, inakuwaje? Fresh, naona joto kubwa sana.
Na joto kubwa,
Joto kubwa kutokana na mchezo wa kesho au kutokana na juzi mlivyoona ndugu zenu wanavyokiputa uwanjani.
Sisi tuna joto kubwa kulingana na mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho kwa kweli ni mchezo mgumu kimpira, lakini kulingana na timu yetu ilivyojipanga na timu yetu tunavyoiamini ni mchezo rahisi kwetu. Tunaenda kuchukua pointi tatu zetu ili kujiweka nafasi nzuri katika ligi yetu.
Faisal anasema hawa jamaa nikikutana nao lazima nitawanyosha, maana ni kama Simba na njaa ya siku tatu. Maanake sio Simba timu, Simba mnyama yule mnyama mwenyewe kabisa wa polini ana njaa vibaya mno, na hawa watu anasema atawanyosha sana. Sasa kwa upande wako wewe, hilo swala la huyo mchezaji mmoja Faisal anasema atawanyosha vibaya mno, hilo wewe unalichukuliaje kama shabiki wa Mwananchi?
Mimi kama shabiki nilipomsikia kaongea hiyo, unajua yule kama mtoto kijana wetu wa nyumbani.
Jina lake lisimponze, lakini kashakuwa mkubwa sasa hivi ingawaje anaitwa Feitoto.
Kwa sisi bado ni mtoto kwa sababu sisi mwanetu tumemkuza wenyewe. Tanzania wasingemjua bila sisi Yanga. Kabisa kabisa. Pesa ile kwa julikani, lakini Yanga sisi ndo tumemkuza. Kwa hiyo yeye kaongea kama mchezaji, lakini uwanjani hawezi kucheza yeye kwa sababu tushacheza kipindi yeye yupo na aliongea. Ulikiona kilichotokea Tanga kule. Kwa hiyo na kesho hivyo hivyo tutamuonyesha kwamba yeye ni mtoto na bado anatakiwa aendelee kujifunza kwetu sisi. Kesho mchezo utakuwa mzuri na pointi tatu kwetu muhimu kwa sababu sisi tuna wachezaji wa kiwango kikubwa sana. Na wachezaji vijana, wachezaji wenye uwezo mkubwa. Tuna benchi la ufundi lilojipanga, tuna viongozi wenye weledi wa hali ya juu.
Mna viongozi wenye weledi wa hali ya juu, lakini bado kuna pengo linaonekana. Mnacheza vizuri, mna score, anashinda kila mchezaji, lakini pale namba 9 pale kuna pengo linaonekana kana kwamba tangu aondoke Fiston Mayele hakuna ile nguvu ya kusema kuna mchezaji mmoja ambaye huyo ndo tunamtegemea, huyo anashinda, huyo mshindaji ni mmoja tu. Hilo swala kwa upande wenu nyinyi kama mashabiki hamjaliona, na kama mmeliona mnashauri nini benchi la ufundi kana kwamba kuna pengo ambalo linaonekana pale?
Actually kimpira unaweza ukalizungumza hilo. Kweli Fiston Mayele hayupo, lakini timu yetu inacheza vizuri. Pindi alivyokuwa Fiston Mayele timu yetu pia ilikuwa inacheza vizuri, lakini asilimia kubwa yeye ndio alikuwa anashinda. Umeona hata ubingwa wetu ukiangalia magoli aliyoshinda yeye, tuseme kama robo tatu mzima alitusaidia yeye. Lakini mpira ujue wa sasa hivi ni wa kitofauti sana. Tunataka tubadilike sasa, tutoke kule kizamani kwa kumtegemea mshambuliaji mmoja. Sasa hivi tumeenda katika mfumo wa kitofauti. Ndio maana sasa hivi unaweza kumkuta Max akashinda, Aziz Ki akashinda. Umeona bwana? Haya, Pacome Zouzoua akashinda. Ingawa tuna uhitaji kweli wa namba 9, lakini sio sana kivile kama watu wanavyozungumza. Tunajua wengi wanazungumza hivyo, Fiston Mayele sijui nani, au ni wenzetu wa upande wa pili. Lakini Yanga sasa hivi ina uwezo mkubwa, sio kwa sababu yani tunakosa kushinda sio kwa sababu Fiston Mayele amekosekana. Umeona? Kwa sababu mfano mdogo, msimu uliopita Fiston Mayele alikuwepo, lakini kuna mechi zingine alikuwa washindi. Sawa. Sasa hivi Fiston Mayele hayupo, lakini Yanga anashinda zaidi ya goli hizo. Kwa hiyo maana yake sasa kipindi cha sasa hivi sisi tumeboreka zaidi kuliko kipindi alivyokuwa Fiston Mayele. Lakini kimpira kweli Fiston Mayele alikuwa mchezaji muhimu, lakini yeye ameondoka na si taasisi kaondoka yeye, tumeleta watu wengine, sinaendeleza soka. Ndio maana sasa hivi tumekuwa bora zaidi kuliko alivyokuwa yeye Fiston Mayele.
Sasa hivi Yanga ni bora zaidi kuliko alivyokuwa Fiston Mayele. Kwa unavyoona wewe, huyu Gamondi anaendana na shabaha au yupo sambamba na vile ambavyo plani zenu mlivyokuwa mnahitaji? Sababu tumeona upande wa pili walimtimua kocha siku kadhaa zilizopita, wamemtimua kocha kwa sababu wanaona kabisa hayuko kwenye plani zetu tulizokuwa tunazihitaji. Tunataka mpira show, yani mpira wa wenyewe wanaita mpira biliani, yeye anataka mpira matokeo. Unaona, na watu wamezoea pira biliani, wanaona wenzao wanacheza pira biliani pale kati, mambo yanaenda. Sasa upande wenu nyinyi Kocha wenu kweli mnaona yupo sambamba na shabaha ambazo nyinyi mnazozihitaji?
100%. Gamondi, Miguel Gamondi 100%. Tena ametuzidishia zaidi. Na kutolea mfano mdogo tu. Sisi kipindi cha nyuma alivyokopo kocha Nabi, ama tulivyompachika Tanzania tulimta Profesa Nabi, Yanga alikuwa na uwezo sana wa kushambulia, wa kuzuia. Sawa? Lakini ilikuwepo inacheza sana mpira wake pasi zake kuanzia kati kuja nyuma. Na alikuwa wavivu sana kipindi wanashambuliwa. Ni rahisi, ni wavivu kurudi nyuma. Tofauti na sasa hivi alivyokuja Gamondi. Gamondi sasa hivi wachezaji wote kwa pamoja wanashambulia, wachezaji wote kwa pamoja wanawahi, wakiwa wazuri kwenye kushambulia na wazuri wakipokonywa mpira. Kwa hiyo Gamondi ana vitu vizuri zaidi hata alivyokuja alivyotoka navyo nani? Nabi. Na ndio maana hata kipindi alivyoondoka Nabi watu wengi walilalamika, lakini katika mishabiki wa kwanza tupo katika tawi hili hili. Nikawaambia aliyomleta Nabi ndio atatuletea kocha mwingine, na kweli katuletea sasa hivi. Umesikia kelele za Gamondi? Hakuna. Lakini Gamondi huyu kipindi amekuja mara ya kwanza, wachambuzi wenyewe wanasema au sisi tunampa mwezi tu, mechi tatu tu. Lakini mechi ya kwanza, ya pili, wachambuzi mpaka sasa hivi wenyewe wanasema huyu bonge la kocha. Kwa hiyo maana Gamondi 100% amefiti, viongozi wametuletea kocha mzuri, wameleta benchi la ufundi mzuri, wametuletea kocha fitness mzuri, wachezaji wetu wako vizuri na timu yetu kifupi ipo vizuri. Na pamoja sasa hivi nini wenzetu wa naweza nikaita tu jina lao la maarufu Makolo, Makolo sio Simba, ni Makolo, unaona? Ndugu zetu Makolo siku zote tunajua wanaongoza ligi kwa muda tu. Lakini sasa kuanzia kesho ndio tutaanza kuonyesha kwamba sisi tunarudi kwenye ubingwa wetu, na tukishakaa katika nafasi yetu kule hakuna tena kutushusha.
Umeniwahi hapo kwenye kuongoza ligi, maana ndo swali ambalo lilikuwa linafuata. Nyie mnaonekana mwaka huu, msimu huu kama mmesuasua hivi, mnapanda mnashuka, mnapanda mnashuka, bado macho yenu yapo kwenye kuongoza ligi. Mnaamini kwamba mwaka huu pia ndoo itakuwa ya wananchi? Maana Azam anaitaka, Simba ndo kama hivyo. Nyie mnaamini kabisa kwamba wanaongoza tu kwa muda, sisi jambo lile ni la kwetu na litaendelea kuwa la kwetu.
Ndugu mtangazaji, hapa nakuomba urudi tena baada ya kupita clip hizi. Urudi tena hapa baada ya ligi kuisha, utakuja utaniambia hapa. Sisi ligi tunachukua tena. Na kutolea mfano mdogo tu, kwa sababu watu wengi sana wameconclude ya matukio kulingana na sisi kupoteza pointi 3 kule na EF. Sasa nakurudisha katika matukio ya msimu uliopita. Sisi timu iliyotufunga msimu uliopita ni EF au hao. Msimu uliopita katufunga Simba. Sisi tulipoteza mechi hizi mbili. Msimu uliopita huo Simba yeye alipoteza mechi moja tu kwa kumbukumbu zangu. Alipoteza mechi dhidi ya Azam. Sawa. Maana yake Yanga sisi tumepoteza mechi mbili lakini tumekuwa mabingwa. Simba kapoteza mechi moja kama mshindi wa pili. Kwa hiyo sisi kufungwa na EF ni moja ya mchezo. Kweli walituzidi kimbinu siku ile, tuongee tu kweli. Walituzidi kimbinu, wenzetu wakatumia mazoefu yetu.
Na sio siku ile wanawazidi kimbinu mara zote.
Haya, kwa leo tutaizungumzia kwa siku ile kwa sababu ndio ya karibuni hapa. Au tukizi conclude zote kwa pamoja, wametuzidi kimbinu katika michezo yao miwili tuliocheza nyumbani kwao. Lakini dawa yao ipo jikoni. Dawa yao wale ipo jikoni kwa sababu tumeona sasa hivi wanaanza kutuzoea zoea vijana wetu hao, sasa na tuwafundishe jinsi ya kucheza kwenye ligi. Kwa hiyo tukiendelea katika swala letu la msingi lile kwamba ubingwa sisi ni wa kwetu na sio msimu huu, yani mfululizo misimu mitano tutaichukua, kwa sababu tumeona watani zetu wa Simba au kwa jina lao maarufu Makolo bado hawana timu yao ya kawaida, kwa sababu tumeona mechi yao ya hii waliocheza juzi ya Super League, tumeona bado wana timu ya kawaida, wanaruhusu magoli. Kwa sababu mpaka leo hii wao ndio ukuta wao unaruhusu magoli. Sasa hivi kwenye ligi wameruhusu magoli nadhani 6 hivi. Unaona, kwa hiyo ni ukuta mbovu.
Ni ukuta mbovu. Young Africa ni timu kubwa, ni timu ambayo yenye malengo, na misimu miwili iliyopita wao wamechukua kombe la NMB, kombe la ligi kuu ya Tanzania. Sasa nataka kuelekea wapi? Nataka kuelekea kwamba Super League imekuja Tanzania.
Na imekuja Tanzania, maana sisi ndio tumekuwa wafunguzi na sisi ndio tumekuwa kiwanja chetu kinatumika pale. Na timu pekee iliyochaguliwa ni Simba. Na wewe unasema timu yako ya Yanga ni timu bora zaidi. Unaona hisi CAF waliona nini mpaka dunia nzima ikawa macho yao Tanzania kuangalia Simba inacheza kitu? Kwa sababu Simba wenyewe baadhi ya watu nilizungumza nao walisema sisi tumeonekana bora zaidi na ndio maana tukapewa haya mashindano tuyafungue na yakaanza kwa heshima yetu. Kwa hiyo Yanga wajifunze kutokana na sisi tunachokifanya. Wewe kama wewe unaona ili kilionekana ni kwa nini hawajakiona kwa Yanga wakakiona kwa Simba, kama Yanga ni timu bora kuliko Simba?
Ukizungumzia Super League la kwanza, tukiongelea kimpira tunapongeza shirikisho letu la mpira TFF. Nao na maana wao kwanza wao ndio walipambania kwa kiasi kikubwa mpaka mashindano yamefanyika nchini kwetu. Kwa hiyo sasa hivi kidunia, Kiafrika, Tanzania imejulikana. Sasa Kwa ajili ya mpira TFF, sio kwa ajili ya Simba.
kwa ajili ya Simba.
Narudi huko sasa nikwambie kwa nini si kwa ajili ya Simba. Umeona? Simba pale amepata bahati. Sio kwa sababu ya vigezo, sio kwa sababu ya ubora. Umeelewa eh? Ile imewakuta ni bahati. Sio kwa sababu ya vigezo, sio kwa sababu ya ubora. Belouizdad ambao tumepangwa nao sisi wale Waarabu wa Algeria, tumepangwa nao katika kundi moja. Wao ni bora kuliko Simba. Sawa? Kaangalia kwenye lenki. Wao ni bora kuliko Simba, lakini hawapo katika mashindano. Si ndio? Enyimba ana ubora kushinda Yanga sasa hivi? Mbona yupo pale? TP Mazembe katika hii misimu ya karibuni ana ubora kushinda Yanga? Mbona yupo pale katika mashindano? Kwa hiyo kuna vitu vingine wakati mwingine ni bahati.
By the way, Super League wanatumia bahati, sio ubora wa timu.
Sio ubora wa timu, kwa sababu hata mwenyewe nishawahi kuwauliza watu wengi wanajua mpira bwana, pale vinatumika vigezo gani? Walishindwa kunijibu. Kwa fact tu nikauliza wenyewe watu wa Simba, nikauliza watu wengine bwana, pale inatumika pointi au kitu gani? Kaniambia ile wakati mwingine imetokea bahati. Basi na mimi nikalibeba hilo ni bahati, na kweli ukiangalia ni bahati. Kwa sababu kama ubora wa Enyimba hana ubora, walikuwa miaka hiyo ya nyuma ya 2000 ndio walikuwa na ubora Enyimba, lakini tangia hapo 2005 kuja juu huko walikuwa Enyimba mpaka sasa hivi wa kawaida. Hamna mtu anayejua Enyimba sasa hivi. Umeona, afadhali Mazembe kidogo bado wapo, lakini katika miaka hii minne mitano nao watu Mazembe pia haifahamu, labda sisi watu wa mpira ndio tunaifahamu. Kwa hiyo Yanga pia sio kwa sababu hawajaingia pale kwa ubora. Kwa sababu sasa hivi timu bora, Yanga ni timu bora kuliko Simba. Isipokuwa Simba sasa hivi kama maarufu.